Mambo vipi? Naitwa Timothy na mahala hapa nilipo niko Ifakara, si ndio? Ni sehemu moja inaitwa Kibaoni, na hapa nilipo kuna mradi wa kuku na niko na mfugaji ambaye anakuwa anafanyaje, anadili na huu mradi. Ninatamani sana tuweze kumsikia yeye mwenyewe anasemaje, kwa sababu sisi tuko mahala hapa tumekuja kutengeneza keji, kwamba tumekuwa tukiaminika sana hasa kwa hii Ifakara. Kama uko Ifakara ama uko sehemu nyingine yoyote, unaweza tu kututafuta tukakuonyesha ubora wa kazi zetu. Kwa hiyo hapa tuko Ifakara na tumeweka kambi almost mwezi mmoja na nusu, na labda tujaribu kumtambua mfugaji huyu ni nani na anafuga kuku wa aina gani. Waambie wapenzi watazamaji wetu ambao wanatufuatilia na wewe wanakufuatilia saizi waweze kukutambua kuanzia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Jackson Simon, napatikana Ifakara Kibaoni, ni mfugaji wa kuku.
Ndio, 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 ndio. Na kuku ambao wewe umekuwa ukiwafuga sana ama kwa mpaka sasa, yani una muda gani katika ishu ya ufugaji wa kuku?
Tulianza muda mrefu. Mara kwanza tulikuwa tunafuga kuku wa mayai layers, tukapata changamoto tukasimama kwa muda, lakini tumeanza tena.
Ndio, ndio,
Tulianza na broiler,
ndio.
lakini kwa sasa tuko bechi ya tano.
Ah, okay. Sana sana ni broiler.
Sana sana tulianza na broiler, alafu saizi tumeanza tena mradi wa kuku wa mayai, pia tunafuga vijogoo layers, pia tuna hawa chotara.
Ndio, ndio. Ah, okay. Jackson amekuweza kukueleza kwamba katika shamba lao hapa wameweza kufanya ufugaji wa kuku tofauti tofauti, wakiwamo layers, wakiwamo chotara pamoja na vile tunaviita vijogoo. Na kwa upande wetu wa pale, kwa sisi kazi yetu tumekwisha kumaliza, tunatengeneza keji ambazo za kisasa, na utaweza kuona kwamba Mr. Jackson atatupeleka baadhi ya mabanda ambayo wamekuwa wakifanya nini, wakitumia katika ufugaji, na tutakuonyesha kwa upande wa pili sasa ubora wa kazi zetu. Kwa hiyo hapa kuna ule ufugaji ambao unakuwa ni wa kizamani, alafu kwa upande huu wa kushoto kuna ule ufugaji wetu wa kisasa. Kwa hiyo tutakuonyesha keji na leo hii ndio tunafanya makabidhiano. Kwa hiyo tutasubiri siku ambayo watakuwa wameleta nini, watakuwa wameleta vifaranga wakiwa wanaingia katika keji ile, ili basi uweze kufanyaje, uweze kuona ubora wa kazi zetu. Sasa Mr. Jackson, tulikuwa tunapenda sana tuweze kupitia sehemu ambazo umekuwa ukifanyaje, ukifanya ufugaji, yani sehemu ambazo zina kuku, ili tuweze kuwaonyesha watazamaji wetu, kwa sababu wako wengi sana ambao wanakuwa wanatamani kufuga, lakini wengine wanakuwa wanaogopa changamoto. Sasa kwa mfano kama wewe kijana umeamua kujikita kwenye nini, kwenye ishu ya ufugaji, ni changamoto gani ukiachia mbali faida? Maana tunachokuwa tunakosea sana especially tunapokuwa tunawapa watu faida ya kitu fulani, let's say faida ya ufugaji, bila kuwapa changamoto gani zilizopo. Na walio wengi wanaingia katika ufugaji halafu wanakwenda kukutana na zile changamoto na wanaferi miradi yao. Kwao wanapofeli basi wanakata tamaa kabisa kuhusiana na ishu ya ufugaji. Hivyo basi hapa naamini kuna mtu ukishamwambia ufugaji au kilimo hataki kukisikia tena. Kwa sababu hii hatuwaambii ukweli kuhusiana na changamoto ambazo ziko katika ufugaji. Labda nikuulize Jackson kwamba ni changamoto gani ambazo huwa zinaumiza kichwa sana katika ufugaji kuanzia ulipoanza mpaka hapa ulipo kwa sasa?
Changamoto inayoumiza watu wengi ni vifo vya kuku.
Vifo vya kuku, ndio,
Kwa sababu usipozingatia usafi na usipochunguza kuku kwa umakini, kumpa matibabu ya haraka, huwa wanakufa ghafla.
ndio, ndio. Okay, ghafla.
Kwa sasa mtu akiona vile kuku amekufa ghafla, anakata tamaa na
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo unachotaka kusema jambo la kwanza la kulizingatia ni usafi.
usafi.
Sisi tunaelewana? Yeah. Hata sisi ndivyo tunavyoamini kwamba Katika ufugaji wa kuku ama mifugo yote ama kilimo, kwamba jambo la kwanza ili uweze kuepukana na magonjwa ni ishu ya usafi, kwamba usafi ndio unaweza ukawa salama yako, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba usafi ukiwa uchafu ndio chanzo cha magonjwa, iwe kwa kuku ama kwa mimea pia, kwamba shamba ambalo limepaliliwa vizuri liko safi ni nadra sana kukutana na magonjwa mengi, tofauti na ambaye afanyi nini, afanyi palizi shambani. Vivyo hivyo hata huku kwenye kuku pia, ukiwa kuchafu ndicho chanzo cha magonjwa. Unawashauri nini vijana ambao wako kama mimi ama wako kama wewe kuhusiana na ishu ya ufugaji?
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu tujikite kwenye ufugaji.
Ndio,
Ufugaji una faida sana.
ndio.
Kama unaweza ukafuga hawa kuku chotara wakakusaidia, wana faida.
Chotara. Okay,
Wanaweza wakakupa mayai ukauza, pia yeye mwenyewe unaweza ukamuuza ukapata.
kauza. Okay. Kwa hiyo tunawashauri pia vijana mfuge. Huo ni ushauri kutoka kwa Jackson kwamba kuku hawa wanakuwa wana faida sana, kwamba endapo utawafuga, kwa sababu wanakupa vitu vyote, wanakupa mayai na wanakupa nyama. Kwa hiyo utachagua ni option gani ambayo unahitaji. Tunaweza tukampata mmoja hapa ili tujaribu kuweza kunani, au unaweza mlango uko huku. Ngoja tujaribu kumkamata mmoja hapa. Wote wananikimbia. Nimefanikiwa. Huyu hapa. Kama unavyoweza kumuona, huyu ni kuku chotara. Ni kuku wa kisasa, ni kuku wa kisasa, na ukimtizama yani huwezi ukamtambua. Unaweza ukatambua ni kuku wa kienyeji kama unavyoweza kumuona. Yani ni ngumu sana kuweza kumtambua kwamba ni kuku wa kisasa. Kwamba basi ufugaji wa kuku hawa una faida sana, kwa sababu hata bei yake unamuuza kondo hivyo hivyo. Basi tunawakaribisha, ngoja Mr. Jackson akatuonyeshe sehemu ya nini, sehemu ambapo anafanya ufugaji. Asante, basi twende pamoja tukaweze kuona na tujifunze mengi zaidi.
Hapa tunafuga broiler wako 400. Karibu niwaonyeshe. Hawa ndio broiler wenyewe, wamefika siku ya Jumapili mpaka leo wana siku ya tano. Mpaka siku ya tano leo wamekufa kuku watatu. Ni changamoto zinatokea, wengine wanakuwa wamebanwa na maboksi katika usafirishaji, kwa hiyo inapelekea vifo. Na banda hili pia tuna vijogoo, karibuni niwaonyeshe. Na hawa ndio vijogoo walikuja 307, lakini mpaka sasa wamebaki 304, watatu wamekufa. Walikuja, kuna ugonjwa uliingia, lakini tuliwahi kuwapa tiba, ndio mpaka na hao wengine wamebaki. Pia walikuwa na tabia ya kudonoana, nimewatenga hapo, nimewatenga hawa kudonoana, hakuna aliyekufa hata mmoja. Na hii ndio benchi ya mwisho, na hawa ndio layers. Karibu niwaonyeshe. Hawa ni layers, kuku wa mayai wako 300 na hadi sasa wamefikisha mmoja. Kwa wote wanaohitaji kuku wa nyama, wa mayai, nawakaribisha sana. Napatikana CCM Kaporo. Karibuni sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.